WIZARA YA AFYA imebaini kuwa itaendelea kushirikiana na serikali mbalimbali za kaunti kukabiliana na vifo vya kina mama wanapojifungua sawia na watoto wao. Haya ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa kitengo cha afya ya uzazi katika WIZARA YA AFYA, Dr. Edward Serem, aliyezungumza wakati wa kufungua hospitali ya kujifungua eneo la Mbooni, kaunti ya Makueni, ambapo aliwarai wakazi wa Makueni kujisajili katika mpango wa bima ya SHA.
Why was this one done? It was done because here in Kenya we still have women dying during pregnancy, during delivery, or immediately after delivery, and also newborns dying because of preventable causes. So we encourage 100% attendance to antenatal care. And I'm happy, I'm told in Makueni, I think you are setting a very good example, because I was told the whole of this year there has been no maternal deaths. Mjipigie makofi, county government.
As the ministry, we are championing and pushing universal health coverage. And for this to be able to be realized, there is no way we can do this without having health facility, not only in Nairobi, but closer to our people and closer to the Kenyans that we serve, who are also the taxpayers. Significantly is that the women of this community have taken their healthcare a little seriously than the men. So women are around 294 and the other percentage is the men. So as the son-in-law of this soil, I would want to ask my father-in-laws to pull their socks so that we be able to enhance the access to this kind of services that we are here.
Tungependa kutoa shukrani zetu kwa dhati kwa His Excellency the Governor wakishirikiana na National Government kupitia kwa huu mradi. Ile hospitali nimeona pale, hiyo iko kiwango ya